Habari za asubuhi mtazamaji wa SQF TV, na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika magazeti ya Aprili leo 23, 2025. Kambi yetu ya matibabu inatua pale katika hospitali ya Malolo Tabora kuanzia tarehe 12 Mei mpaka tarehe 16. Ni upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Kwa yeyote yule atakayesikia taarifa hii amjuze na mwingine ili aweze kufika apatiwe huduma hiyo. Endelea kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Uko nami Pendo Godson na kusogezea magazeti asubuhi ya leo, machache kati ya mingi ambayo yameandikwa. Nikiingia katika gazeti hili la Raia Mwema, hapa anasema wabunge matajiri wahaha, baadhi waandaa vikao na wapiga kura wamwaga fedha kujinasua, na baadhi ya kanuni mpya za CCM kuwabana, ukali wa viongozi. Habari hii unapata katika gazeti hili la Raia Mwema, lakini pia utaratibu kumpata mrithi wa Papa huu hapa. Habari hii unaitafuta katika ukurasa namba 7 katika gazeti hili la Raia Mwema. Chadema polisi kesho hapatoshi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Hii ni kuhusiana na kesi ya Lissu ambapo Chadema walisema kwamba siku ya kesho baadhi ya wananchi wanaomba wakusanyike ili kwa ajili ya kwenda kumsapoti Lissu mahakamani. Lakini sasa hapa imeandika kwamba Chadema polisi kesho hapatoshi. Gazeti lako la Raia Mwema, nunua kisha usome taarifa hiyo kwa undani zaidi. Lakini ikiingia gazeti lingine hapa la Raia Mzalendo, anasema serikali yaweka mguu sawa kulinda viwanda vya mabati vya ndani, yapanga kuweka kodi kubwa mabati ya nje ya nchi. Waziri Jafo aipongeza kiwanda cha Alaf kwa kuongeza uzalishaji, lakini pia awataka Watanzania wanunue mabati ya ndani. Gazeti hili katika ukurasa namba 5, hakikisha unaenda kununua nakala yako kisha ukapitia. Lakini pia habari nyingine, mazishi ya Papa Francis kufanyika Jumamosi, Vatican yaonyesha jeneza lake. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Watanzania wanne watunukiwa shahada za heshima Uingereza. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Raia Mzalendo. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge hapa anasema G55 wajipanga kuhama Chadema. Hapa amesema Mrema aweka wazi lengo kutafuta fursa za kutimiza ndoto za kugombea ubunge, udiwani. Ni baadhi ya Chadema kutosaini kanuni za maadili za uchaguzi za mwaka 2025. Uchambuzi wa kanuni wafanyika mbele ya wanahabari, lakini watiania ubunge udiwani wanasihiwa kuwa na utulivu kusubiri maamuzi ya chama ya nini kitafanyika. Lakini pia Heche naye adakwa na polisi akiwa Kariakoo kwenye mkutano wa kuhamasisha no reform no election. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Maadhimisho ya Muungano 2025 kufanyika kimikoa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Mtazamo mpya hapa ameandika wao mbio za urais za pamba moto. Dorothy Semu wa ACT Wazalendo achukua fomu kugombea kuomba ridhaa ya chama, lakini asema yupo tayari kuongoza mapambano. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 4. G55 wa Chadema wawashtumu viongozi wao kutaka kuwafukuza. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Mtazamo Mpya. Gazeti la Mwanahabari asubuhi ya leo wao wameandika viongozi duniani wajiandaa kushiriki mazishi ya Papa Jumamosi ya tarehe 26. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 2. Daktari Nchimbi atoa tahadhari uchaguzi mkuu, awataka Watanzania kuchukua tahadhari dhidi ya wanasiasa wanaojaribu kuhatarisha haki, amani na utulivu wa nchi. Awaeleza RC Wizara ya Maliasili na Fedha kuhakikisha wanalipa fidia iliyobaki kwa wananchi Nyatwali Bunda. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 2. Lakini Mrema atema nyongo kwa viongozi Chadema, asema kiburi chao kimeua ndoto za watu wengi wenye nia ya uongozi. Waziri Masauni aelekeza maadhimisho ya muungano kufanyika kimikoa. Habari unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti la Mwanahabari. Taifa Tanzania ACT Wazalendo wako serious na uchaguzi mkuu. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Dr. Mwigulu aeleza mbinu za kukabiliana na sera mpya za Marekani. Lakini pia katika gazeti hili hili hapa kuna habari imesema kwamba ripoti ya EWURA yaonyesha sekta ya umeme inakuwa kwa kasi. Katika gazeti hili unapata katika ukurasa namba 3. Gazeti la Uhuru kweli daima anasema tulinde tuenzi utamaduni kwa manufaa vizazi vyetu, ni kauli ya Waziri Mkuu Majaliwa alipofungua kikao kazi cha 15 cha maofisa utamaduni na maendeleo, aonya kukumbatia tamaduni zinazokwenda kinyume na maadili. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 2. Kinga kwa wanawake kutozaa watoto vichwa vikubwa yatajwa.
Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 3. Lakini gazeti lingine hapa, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, CAG Aguna malipo ya ziada bwawa Nyerere, afunguka mzizi wa tatizo uliopo, aibua utata mwingine uamuzi wa waziri na mkataba wa kuendesha uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro KIA. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini pia taarifa nyingine hapa nasema tarehe kumzika Papa Francis yatangazwa, gari nyumba ya mwenezi CCM vyachomwa moto, katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kimalizia na gazeti la Mwananchi hapa anasema Chadema polisi moto. Hapa ni mzozo waibuka eneo la mkutano Dar es Salaam. Heche atiwa mbaroni, mbunge aoji mashtaka ya Lissu bungeni, G55 wadai kiburi cha viongozi kimewagharimu, watangaza msimamo wao. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Vigingi vitano vya wabunge, joto lazidi kupanda, Dorothy mguu sawa kuvaana na Samia 2025, wasia wa Papa Francis kubadili mazishi yake, katika gazeti la Mwananchi. Hayo ni machache kati ya mengi nimekusomea mtazamaji. Hakikisha unaenda kununua nakala yako kisha ukapitia kile ambacho kimeandikwa. Nizidi kukukumbusha kuanzia tarehe 12 Mei mpaka tarehe 16 Mei, kambi yetu ya matibabu inaendelea kutoka katika hospitali ya Malolo pale Tabora. Hakikisha ukisikia taarifa hii mjuze na mwingine ili aweze kufika na apatiwe huduma hii ambayo tunaifanya bure kabisa. Endelea kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Ulikuwa nami Pendo Godson, nikutakie asubuhi yenye baraka. Tukutane baadaye katika habari za jioni.